Ya, nisema awali ya yote kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi moja, kwa maana tafsiri ilivyo kwamba sishukuru kidogo hata kikubwa hawezi kupata. Lakini rudi kiufundi niseme baada ya break kidogo, unajua timu zinavyorudi zinarudi kwa mazingira kama ulivyoona wote kuwa down down kufanyaje, lakini tumeweza kufanya maandalizi ya kipindi tulichokuwa mapumziko. Mwisho wetu tumekuja kucheza mchezo wetu ambao ni wa kwanza baada ya mapumziko. Kama ulivyoona tumepata pointi moja, si haba, na nasema ndio mwanzo kwa sababu ni baada ya break ndio mechi yetu ya kwanza. Kwa hiyo kuna mwendelezo, na maana kadri tunavyosonga mbele na timu nadhani itakuwa na ubora zaidi na kufika kwenye yale malengo ambayo tumeyakusudia, kwa maana kila mchezo kupata point tatu.
Tokea mmekabidhiwa timu, kuna mabadiliko yoyote ya kiufundi kwa wachezaji kwa kile ambacho mmewawasilishia?
Nipende kusema tu kwamba mabadiliko anapokuja mwalimu mpya lazima yawepo, lakini huwezi kuingia, huwezi kuyapata kwa siku moja yani. Kwa hiyo naingia taratibu taratibu, mwisho yote na imani kwamba atakapoingia kwenye kumuelewa mwalimu kwa nini anachokitaka, niseme kwa sababu bado ni mwanzo, mabadiliko yatakuwepo na yataonekana kwa maana ya kuwa tunapata pointi tatu.
Matokeo hayaridhishi, wana Kagera wategemee nini kwa mwendo huu wa timu yao kusuasua?
Niseme baada ya break matokeo tunaweza tukasema yanaridhisha au hayaridhishi, yako 50-50, kwa sababu kutoka kwenye zero na kupata moja, maana kuna hatua unakuwa umeipiga. Leo tumepata pointi moja, na maana ni hatua tunaenda kuipiga kupata pointi tatu. Kwa hiyo wana Kagera wawe na imani na timu yao, baada ya kuokota pointi moja tunaelekea kwenye pointi tatu.
Kumbushe jina lako.
Buberwa Birikesi,
Kocha msaidizi.
mwalimu wa viungo.
Asante.